Mchezo umetamatika kwenye dimba la KMC Complex. Mwenyeji ni Young Africans, mgeni ni Ken Gold. Wananchi wamefanikiwa kushinda goli 6-1 kwa dakika 90, alama tatu zikienda kwa wananchi. Aliyokuwa kwenye kipaza sauti kupitia Azam TV ni Baraka Adson Mpenja, Mwamba wa Malila. Tuko naye hapa walau tupate maoni mawili matatu kile ambacho amekiona kwenye mchezo wa leo na mengi ambayo anaweza kutueleza. Karibu sana. Naitwa Diego, picha ni ya Yusuf Poison Khan. Mwamba.
Ehe.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam bwana Maalim.
Uko sawa?
Niko sawa sawa.
Umeenjoy ball lakini?
Nimeenjoy. Boli ilikuwa nzuri, ingawa ilikuwa ya upande mmoja lakini ilikuwa mechi nzuri sana.
Okay. Sawa. Kwa namna ambavyo mpira ulivyokuwa unaanza, dakika za mapema kabisa Young Africans wametangulia kupata goli. Kila mtu akasema hii mechi ina magoli mengi. Kama mtangazaji uliona hiyo?
Sikuwa na mashaka kwamba mechi itazalisha magoli mengi kutokana na trend ya Yanga siku za karibuni. Wamekuwa wakifunga magoli mengi sana. Nakumbuka amefunga Kagera Sugar mechi tu ya mwisho iliyopita magoli 4-0. Walifunga Fountain Gate magoli 5. Siuelewe, wakaifunga Dodoma Jiji magoli 4, wakaifunga Tanzania Prisons magoli 4, wakaifunga Mashujaa magoli 5. Hizo tunazungumzia ni mechi za karibuni za Ligi Kuu NBC kwa Young Africans. Kwa hiyo wamekuwa na mwendelezo wa kufanya vizuri, wamekuwa na mwendelezo wa kufunga magoli mengi. Kwa hiyo kwa mpinzani aina ya Ken Gold nilikuwa na expect yatakuwepo magoli mengi zaidi, kwa sababu kabla ya mchezo Ken Gold ndio ilikuwa ni timu ambayo inaongoza kuruhusu magoli mengi zaidi ndani ya Ligi Kuu NBC, ikiwa imeruhusu magoli 29. Lakini michezo ya ugenini ndio timu pia ilikuwa inaongoza kwa kuruhusu magoli mengi zaidi, ambapo alikuwa ameruhusu magoli 18, wakati aliruhusu magoli mengi kumfuatia alikuwa ni Fountain Gate magoli 17. Lakini michezo ya ugenini, umenielewa eh?
Unaelewa?
Ken Gold ndio ilikuwa timu ambayo inaongoza kufanya vibaya zaidi, michezo 9 ilikuwa imepoteza yote, hakuna sare, na walikuwa hawajavuna alama hata moja.
Moja.
Walikuwa wamefunga magoli 3 tu ugenini. Kwa hiyo ukiangalia trend ya Ken Gold na matokeo waliokuwa nayo na kuangalia na ubora wa Yanga wanaofunga magoli mengi, binafsi nilikuwa naona magoli si chini ya 3 kwenda juu. Kwa hiyo ningekuwa na beti ningeweka magoli 3 na kuendelea. Umeelewa eh?
Kuelewa.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kwa sababu Yanga wanafunga sana, wana uchu sana na Ken Gold wanaruhusu sana. Kwa hiyo nilikuwa na expect yatafungwa magoli mengi na of course yamefungwa magoli 7 katika mechi. Ni idadi kubwa sana ya magoli, na Ken Gold walianza kuwa pressed mapema, wakaruhusu goli la mapema kabisa la Prince Dube, na nafikiri kuanzia hapo wakawa wamevurugikiwa mpaka mechi naisha, wamekula chuma 6.
Goli bora lipi hapo kati ya magoli 7 ambayo yamezalishwa kwenye mchezo mmoja kwako?
Nafikiri goli sio bora tu, goli la maajabu ni la Selemani Bwenzi, Sele Bwenzi, goli pekee la Ken Gold.
Katikati ya kiwanja pale.
Wakati limefungwa goli la 6 la Yanga na Duke Abuya, picha za marejeo zikiendelea kunogesha ule udambu udambu wa ile goli. Umeona? Nikashtuka kwamba Ken Gold walishafunga goli.
Chuma imo ndani.
Sasa mwongoza matangazo akaniambia Ken Gold wamepata goli. Sasa namna ya kusherehesha ikawa ni ngumu kwa sababu sioni nini kimetokea. Sijui wamefungaje kwa sababu wao wametoka kufunga Yanga. Ken Gold wamefungaje?
Kwa zile replay zile pale.
Yaani hawa wamefungaje goli? Ni mpira umeanza, wamecheza, wamegongea na pasi, imekuwaje mpaka likawa goli? Kwa hiyo nikawa nipo surprised kweli. Nikawa nasubiri kuona marudio ya lile goli itakuwaje. Walivyorejesha marudio ile goli walivyorudia zile picha, kumbe Sele Bwenzi mpira yani ulivyoanza kati amepiga moja kwa moja. Kwa hiyo Yanga wamerudisha kati, wamerudisha Ken Gold kati, wakiwa bado wanasubiri jamaa waanze. Jamaa ameanza, amepiga moja kwa moja. Nafikiri alimuona Djigui Diarra ameondoka kidogo kwenye ile goal line, akapiga Djigui, alikuwa ameufikia mpira ule, kaushika hivi, mpira ukamponyoka, likawa ni goli. Kwa hiyo ni goli moja ambalo nafikiri ni goli la maajabu, ni goli ambalo linafurahisha, linavutia. Huenda likaingia miongoni mwa magoli ambayo tawania goli bora la msimu. So kwangu mimi ndio goli zuri ambalo limenishangaza sana. Lakini goli ambalo limefuatia kuwa bora, goli la Pacome Zouzoua. Nafikiri kwa goli zuri, pasi nzuri ya Prince Dube, through pass maridadi sana. Pacome Zouzoua, ball dancer, anamchenga golikipa Kaso Mwagama, ana press mpira kambani, safi kabisa. Yani Pacome ni kipaji halisi, natural talent. Yani yule ni kipaji halisi.
Alizaliwa kwa ajili ya kuburudisha mashabiki kandanda. Ni mtu anajua sana mpira profesa, ni raha kumuona uwanjani.
Sawa sawa. Ameondoka Sead Ramovic. Gusa achia tu ndio kwa imebaki.
Nafikiri wameendelea kucheza vile vile ambavyo wanacheza. Hakuna kitu kingine kipya unaweza kusema wameingiza, kwa sababu Said Ramovic training session yake ya mwisho ilikuwa jana, na jana amefanya press conference ya mechi, kwa hiyo alikuwepo kwenye timu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ameset timu, na nafikiri baada ya mazoezi ya mwisho ndo akaenda kuaga kwamba jamani, mimi naondoka, mpira ndivyo ulivyo, muendelee pale tulipoishia.
Mimi naondoka.
Akija kocha mpya mumheshimu, mpe ushirikiano kama ambavyo mlikuwa mnafanya kwangu. Mimi nimepata ofa nyingine nzuri zaidi, akaondoka kwenda kufanya kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo nadhani wamecheza vile vile, wamebaki katika falsafa ya German Machine. Hakuna kilichobadilika, Yanga imekuwa ni ile ile, wamecheza vizuri kama wanavyocheza siku zote, wamescore magoli mengi kama ambavyo wamekuwa wakiscore. So hakuna kitu ambacho unaweza kusema kimebadilika. Kwa hiyo tusubiri labda nyakati chache ambazo atakuwa nazo Miloud Hamdi ambaye ni kocha mkubwa of course, na ana historia nzuri, kashafundisha JS Kabylie ya kwao, kashafundisha CS Constantine, kashacheza finali ya CAF Champions League 2015-16 akiwa na USM Alger ya kule. Kwa hiyo ni mtu mzuri na aliwapiga chuma nyingi Yanga. Nafikiri goli 4 wakati ule akiwa USM Alger aliwafunga Yanga wakati ule. Ile Yanga inaitafuta siku nyingi, ilifanya fanya vibaya ile, ilikuwa na APR kwenye kundi lao wakafungwa, na yule ndo alikuwa kocha wa hiyo timu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nadhani ni miongoni mwa makocha wazuri. Tusubiri kuona gusa achia mpya itakuwaje.
Sawa sawa. Mwamba umetumia nguvu, sauti umetumia. Mimi nafikiri nikupongeza na GSM Water, alafu nikuage.
GSM Water.
Hii utaenda kuweka koo safi.
Umeniletea hii yenyewe GSM Water.
Yenyewe.
Ngoja nipige pafu ngapi?
Alafu ile kubwa kabisa, piga moja tu na kukuaga hilo baba.
Hii yenyewe lita 1.5 eh?
Yenyewe. Hiyo safi hiyo. Ukipiga hiyo koo burudani.
Naisikia bana. Nasikia sauti imebadilika.
Ndio.
Hii tiba hii.
Basi mimi nikushukuru.
Maridadi sana. Nakushukuru sana bana.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana huyo ni Baraka Hudson Mpenja, mwamba wa Malila, ambaye alikuwa kwenye kipaza sauti leo kwenye matangazo ya lugha adhimu ya Kiswahili kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Ken Gold uliochezwa kwenye dimba la KMC Complex. Mshindi ni Young Africans goli 6-1 na alama 3 zikienda kwa wananchi Young Africans. Jumla kwenye mchezo mzima ikipatikana idadi ya magoli 7. Naitwa Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Asante na kwaheri. Naam, ni mchezaji Khalid Aucho akiwa na meneja habari na mawasiliano ya Young Africans Ali Kamwe akiwa anapokea pesa kutoka kwa mashabiki wa Young Africans na kibegi maalum kwa ajili ya kukusanyia pesa hizo, na hivi ndivyo namna ambavyo Aucho anavyochukua pesa kutoka kwa mashabiki na zinawekwa kwenye kibegi. Ni sehemu ya kumpongeza kwa kile ambacho anakifanya kwenye michezo ambayo Young Africans inacheza, na leo Young Africans wako na kibarua dhidi ya Ken Gold na kufanikiwa kupata ushindi wa goli 6-1. Khalid Aucho huyo akiwa na okota kwa mashabiki wa Young Africans, ikiwa ni sehemu ya kupongezwa kwenye kile ambacho anakifanya kwenye michezo ambayo Young Africans wanacheza. Hususan mchezo wa leo dhidi ya Ken Gold alifanikiwa kucheza kwa dakika 90 na performance yake ilikuwa nzuri, na hivi ndivyo namna ambavyo mashabiki wa Young Africans wanavyompongeza Khalid Aucho, pesa zikiwa kwenye begi na meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ali Shaban Kamwe.